Surati Fatir imeteremka Makka. Sura hii imefunguliwa kwa kumsifu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi bila ya ruwaza, mwenye kuwafanya malaika kuwa ni wajumbe wa kuwatuma kwa waja wake. Malaika hao wana mbawa za idadi namna mbalimbali. Fadhila yoyote anayowapelekea watu hapana wa kuizuia, na anayoizuia hapana wa kuipeleka. Mwenyezi Mungu anawataka watu waikumbuke neema, kwani hapana muumba mwingine aliye pamoja naye wa kuwapa riziki, wala hapana Mungu pamoja naye wa wao kumwendea. Na watu wamekanusha wito wako, lakini wewe unayo mazingatio kwa yaliyowapitia mitume waliotangulia, nawe unayo ya kuwaliwaza kwa tulivyoahidi kuwa watarejea kwetu. Na wajibu wa watu wasidanganyike na dunia na mapambo yake, na asiwadanganye sheitani. Na shauri yake ni fupi, haipinduki kuliko kuwapelekea hao wafuasi wake kwenye maangamizo. Na mwenye kumfuata atamuongoza ampeleke motoni. Wala hawawi sawa mwenye kumpambia shetani vitendo vyake viovu na aliyemwacha. Ilivyokuwa shani ya watu ni hiyo, basi usisikitike kwa kutoamini kwao, kwani mwenye kuyapeleka mawingu na akahuisha kwayo kilichokufa, atawafufua wafu kwa ajili ya hisabu na malipo. Mwenye kutaka nguvu atafute nguvu kwa Mwenyezi Mungu, na mwenye kutafuta nguvu kwa mwinginewe atamdhalilisha. Na vitendo vya waja vinapanda kuendea kwake. Yeye basi huvikubali vitendo vya waumini na huviangusha vitendo vya makafiri. Na dalili ya uweza wake kufufua na kukusanya siku ya kiyama ni kuwa akamuumba mwanadamu kutokana na udongo, kisha kutokana na tone la manii, tena akawafanya mwanamume na mwanamke. Wala mwanamke hachukui mimba wala hazai ila kwa ujuzi wake. Ameumba utamu na chumvi, na katika vyote hivyo unapata riziki. Na akauingiza usiku katika mchana, na mchana katika usiku. Na akafanya jua na mwezi yatii, kila kimoja wapo kinakwenda kwa muda maalum. Muweza huyu ndiye Mungu wa haki, na hao wanaowaomba badala yake hawamiliki, na wakiitwa hawasikii, na wakisikia hawajibu. Na siku ya kiyama hao wataukataa ushirikina waliowashirikisha na Mwenyezi Mungu. Na yeye ni muadilifu, amembebesha kila mtu amali yake. Na wanaelekezwa mitume wawakusudie kwa wito wao wale wanaomogopa Mwenyezi Mungu, na kazi ya mtume ni kuwaonya watu wake, na hapana umma wowote ila ulipitiwa na mwonyaji. Sura tena inarejea kwenye dalili za uweza kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa maji yanatokea mazao ya kila namna, na katika mawe ya majabali yapo namna mbalimbali, mieupe, nyekundu na nyeusi. Na watu na wanyama pia zinahitilifiana rangi zao. Yote hayo yanapelekea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Na mwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu alichomrithisha aliyemteua ataingia peponi astarehe humo. Na mwenye kukufuru ataingia motoni, hakuna mwisho huko, wala kupunguziwa adhabu yake. Atataka arejezwe duniani ili atengeneze vitendo vyake, naye alikwisha pewa muhula wa kukumbuka lau kuwa ni mwenye kukumbuka. Na aliwajia mwonyaji. Na yeye subhanahu amekufanyeni ni warithi wa waliotangulia katika ardhi, naye anaizuia mbingu isiondoke. Na wenye inadi waliapa kwamba akiwajia mwonyaji hapana shaka watakuwa waongofu zaidi kuliko waliowatangulia. Alipowajia wakatakabar, basi vitimbi vyao vikawaangukia wenyewe, na wao hawakumkadiria Mwenyezi Mungu anavyostahiki kukadiriwa. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu wa duniani kwa wanaoyafanya, asingelimwacha mnyama yeyote, lakini akaakhirisha mpaka muda wao ukifika, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' Inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, aliyewafanya malaika kuwa wajumbe wenye mbawa mbili mbili na tatu tatu na nne nne. Huzidisha katika kuumba apendavyo. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Rehma ambayo Mwenyezi Mungu anawafungulia watu hapana wa kuizuia, na anayoizuia hapana wa kuipeleka isipokuwa yeye. Naye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Enyi watu, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Ati yupo muumba mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu anayekupeni riziki kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Hapana Mungu ila yeye tu. Basi wapi mnakogeuzwa?
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Na wakikukanusha, basi walikwisha kanushwa mitume kabla yako, na mambo yote yatarudishwa kwa Mwenyezi Mungu.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, basi asikudanganyeni maisha ya dunia, wala mdanganyifu asikudanganyeni juu ya Mwenyezi Mungu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Hakika sheitani ni adui yenu, basi mfanyeni kuwa ni adui, kwani yeye analiita kundi lake liwe katika watu wa motoni.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Waliokufuru watakuwa na adhabu kali, na walioamini na wakatenda mema watapata msamaha na ujira mkubwa.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Je, yule aliyepambiwa amali zake mbaya na akaziona ni njema, basi hakika Mwenyezi Mungu humwacha akapotea amtakaye na humwongoa amtakaye. Basi nafsi yako isijihiliki kwa kuwasikitikia. Hakika Mwenyezi Mungu anajua wanayoyafanya.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Na Mwenyezi Mungu ndiye anayezituma pepo ziyatimue mawingu, nasi tukayafikisha kwenye nchi iliyokufa, tukaifufua ardhi baada ya kufa kwake. Ndivyo kama hivyo kutakavyokuwa kufufuliwa.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Mwenye kutaka utukufu, basi utukufu wote uko kwa Mwenyezi Mungu. Kwake yeye hupanda neno zuri na amali njema, yeye huitukuza. Na wanaopanga vitimbi vya maovu watapata adhabu kali, na vitimbi vya hao vitaondokea patupu.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Na Mwenyezi Mungu amekuumbeni kutokana na udongo, kisha kwa tone la manii, kisha akakufanyeni mwanamume na mwanamke. Na mwanamke yote hachukui mimba wala hazai ila kwa elimu yake. Na wala hapewi umri mwenye umri mrefu wala hapunguziwi katika umri wake ila yamo hayo katika kitabu. Hakika hayo ni mepesi kwa Mwenyezi Mungu.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na bahari mbili haziwi sawa. Haya ni matamu yenye ladha, mazuri kunywa, na haya ni ya chumvi machungu. Na kutokana na bahari zote mnakula nyama mpya, na mnatoa mapambo mnayoyavaa. Na unaona ndani yake merikebu zinakata maji ili mtafute fadhila zake na ili mpate kushukuru.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Anauingiza usiku katika mchana na anauingiza mchana katika usiku. Na amelifanya jua na mwezi kutumikia. Kila kimojapo kinakwenda kwa muda maalum. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Ufalme ni wake. Na hao mnaowaomba badala yake hawamiliki hata ugozi wa kokwa ya tende.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Mkiwaomba hawasikii maombi yenu, na hata wakisikia hawakujibuni. Na siku ya kiyama watakataa ushirikina wenu. Na hapana atakayekupa habari vilivyo kama yeye mwenye habari.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Enyi watu, nyinyi ndiyo wenye haja kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujitosha, msifiwa.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Akitaka atakuondoeni na alete viumbe vipya.
وما ذلك على الله بعزيز.
Na hilo si gumu kwa Mwenyezi Mungu.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Na mbebaji habebi mzigo wa mwingine, na aliyetopewa na mzigo wake akiomba uchukuliwe hautachukuliwa hata kidogo, na angamomba jamaa yake. Hakika wewe unawaonya wale wanaomcha Mola wao mlezi kwa ghaibu na wanashika sala, na anayejitakasa basi anajitakasa kwa ajili ya nafsi yake, na marejeo ni kwa Mwenyezi Mungu.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Na kipofu na mwenye kuona hawalingani,
ولا الظلمات ولا النور.
wala giza na mwangaza,
ولا الظل ولا الحرور.
wala kivuli na joto.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
Wala hawalingani walio hai na maiti. Hakika Mwenyezi Mungu humsikilizisha amtakaye, wala wewe si wa kuwasikilizisha walio makaburini.
إن أنت إلا نذير.
Hukuwa wewe ila ni mwonyaji.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Hakika sisi tumekutuma wewe kwa haki, kuwa ni mbashiri na mwonyaji. Na hapana umma wowote ila ulipata mwonyaji kati yao.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Na wakikukanusha basi walikwisha wakanusha waliokuwa kabla yao. Mitume wao waliwajia kwa dalili wazi wazi na kwa maandiko na kitabu chenye nuru.
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Kisha nikawakamata waliokufuru, basi kuchukia kwangu kulikuwaje?
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mbinguni na kwayo tumeyatoa matunda yenye rangi mbalimbali, na katika milima imo mistari mieupe na miekundu yenye rangi mbalimbali na mieusi sana?
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Na katika watu na wanyama na mifugo pia rangi zao zinahitalifiana. Kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake ni wanazuoni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, Mwenye kusamehe.
Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur.
Hakika wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakashika sala na wakatoa kwa siri na kwa dhahir katika tulivyowaruzuku, hao hutaraji biashara isiyobwaga.
Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur.
Ili yeye awalipe ujira wao kwa ukamilifu na awazidishie kutokana na fadhila zake. Hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye shukrani.
Walladhi awhayna ilayka minal kitabi huwal haqqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi'ibadihi lakhabirun basir.
Na hayo tuliyokufunulia kutoka kitabuni ni kweli yenye kusadikisha yaliyokuwa kabla yake. Hakika Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni mwenye habari na mwenye kuona.
Thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi'idhnillah dhalika huwal fadlul kabir.
Kisha tumewarithisha kitabu hawa ambao tuliwateua miongoni mwa waja wetu. Kati yao yupo aliyejidhulumu nafsi yake na yupo wa katikati na yupo aliyetangulia katika mambo ya kheri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo fadhila kuu.
Jannatu adni yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir.
Mabustani ya milele watayaingia. Huko watavikwa vikuku vya dhahabu na lulu na nguo zao humo ni za hariri.
Waqalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur.
Na watasema alhamdulillah. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyetuondolea huzuni zote. Hakika Mola wetu mlezi bila shaka ni mwenye kusamehe, mwenye shukrani.
Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub.
Ambayo kwa fadhila yake ametuweka makao ya kukaa daima, humu haitugusi taabu wala humu hakutugusi kuchoka.
Walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur.
Na waliokufuru watakuwa na moto wa Jahannam, hawahukumiwi wakafa wala hawatapunguziwa adhabu yake. Hivyo ndivyo tunavyomlipa kila mwenye kuzidi ukafiri.
Wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir.
Na humo watapiga makelele, Mola wetu mlezi, tutoe tufanye mema siyo yale tuliyokuwa tukiyafanya. Kwani hatukukupeni umri wa kutosha kukumbuka mwenye kukumbuka, na akakujieni muonyaji? Basi onjeni, Kwani waliodhulumu hawana wa kuwanusuru.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa siri za mbinguni na ardhi. Hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo vifuani.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Yeye ndiye aliyekufanyeni manaibu katika ardhi, na anayekufuru basi kufuru yake ni juu yake. Na kufuru za makafiri haziwazidishi kwa Mola wao mlezi ila kuchukiwa. Wala kufuru za makafiri haziwazidishi ila hasara.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Sema, mnawaona hawa miungu wenu wa kishirikina mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Nionyesheni wameumba sehemu gani katika ardhi, au wana ushirika wowote katika mbingu, au tumewapa kitabu nao kwa hicho wakawa na hoja zilizowazi, lakini madhalim hawaahidiani wao kwa wao ila udanganyifu tu.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayezuilia mbingu na ardhi zisiondoke, na zikiondoka hapana yeyote wa kuzizuia isipokuwa yeye. Hakika yeye ni mpole mwenye kusamehe.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Na waliapa kwa Mwenyezi Mungu ukomo wa kuapa kwao, kwamba akiwajia mwonyaji bila shaka watakuwa waongofu zaidi kuliko taifa jingine lolote. Lakini alipowajia mwonyaji hakuwazidishia ila kuikimbia hiyo haki.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Kwa kutakabari kwao katika nchi na kufanya vitimbi vya uovu, na vitimbi viovu havimsibu ila mwenyewe aliyevifanya. Hebu hawangojei yaliyowasibu watu wa kale, basi hutapata mabadiliko katika mtindo wa Mwenyezi Mungu, wala hutapata mageuko katika mwendo wa Mwenyezi Mungu.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Je, hawakusafiri katika ardhi wakaona vipi ulikuwa mwisho wa waliokuwa kabla yao?
Na hao walikuwa wana nguvu zaidi kuliko wao. Na hapana kitu kinachoweza kumshinda Mwenyezi Mungu mbinguni wala katika ardhi. Hakika yeye ni mwenye kujua, mwenye uweza.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu kwa walio ya chuma, basi asingelimwacha juu ya ardhi hata mnyama mmoja. Lakini yeye anawachukulia mpaka ufike muda maalum. Basi ukifika muda wao, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake barabara.